Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Abdi, nimetokea Barabara Mpya.
Unatokea wapi? Changamoto yako ilikuwa ni nini?
Changamoto yangu ilikuwa ni sukari.
Ilikuwa ni sukari.
Ndio.
Kwa muda gani?
Ilikuwa karibia miezi 9.
Miezi 9.
Ndio, nilikuwa naumwa sana.
Aha.
Hapa nilikuja hata siwezi kusimama vizuri. Nilikuwa na yumba yumba, lakini hata nilivyokuwa nakuja wenzangu walionileta ambaye ni mama yangu akaniambia kwamba utaweza kweli kusimama. Nikasema kwa uwezo wa Mungu nitaweza kusimama. Kwa kweli niliweza kusimama mpaka ibada ikaisha.
Usilie basi utaharibu shepu. Si unaona alivyokaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi. Jitahidi tu meza. Unajua mpaka amekuwa hivi ni gharama. Amen. Pigie Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ukimwona shetani amekuliza, alafu Mungu akapigana vita, ukawa vizuri, unafaa kucheka.
When you see the devil has made you cry and God has fought the war, you become okay. You ought to smile.
Maana kicheko chako ni maumivu ya shetani wako.
Because your laughter is the pain of your devil.
Pigia Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Make a good clap for Jesus.
Kwa hiyo nilipokuja hapa ulinitabiria ukamwambia mama yangu, huyo mume wako ambao uko naye ndo aliomuumiza mtoto, alafu wewe leo unamleta hapa. Tarehe 28 nilienda hospitali nikapima, nikakuta sukari yangu na sukari 15. Nimeenda juzi sina sukari, nimekuja kutoa ushuhuda. Nimekombolewa na madhabahu ya hapa. Nashukuru Mungu na shetani ashindwe kabisa, niendelee vivi. Lakini nimepigwa vita nisije kuna hili kanisa, mimi nakuja kwa nguvu zote.
Ngoja, ngoja.
Jumapili
Ngoja kwanza. Nani anakupiga vita?
ndugu wa mume wanampigia mume wangu nisije kuna hili kanisa.
Mume wako yuko wapi?
Haji kwa sababu ya hilo tatizo.
Wangapi wanahitaji kumuona Mungu? Kosa la kanisa ni nini?
Wanasema kwamba kwa nini wewe huyo wifi anaenda sehemu gani na anasimamia huyo wifi anasimamia sehemu gani na anaendaga wapi?
Rudia tena.
Aache kwenda huko aende, sitataja hiyo sehemu aliyoitaja. Lakini mimi mpaka siku tulichelewa kuja kanisani kulikuwa na malumbano, lakini mimi nilikuja hapa saa 6, nilichelewa, sio kawaida yangu. Nikasema mimi naenda, wewe kataa, mimi nitaenda. Kama nikirudi unipige, lakini kanisani nimetoka.
Ngoja. Alikuwa anaumwa sukari.
Ndio.
Miezi mingapi?
Diabetes for 9 months.
9.
9. Hawa watu hawakuwepo?
Were these people not there?
Walikuwepo
Ndugu walikuwepo?
Were your relatives there?
ndugu hapo, lakini hata siku moja hawajawahi kunipigia simu kujua hali yangu wala naendeleaje mpaka leo.
Ulipoenda hospitali hakukuwa na shida.
When you went to hospital, there was no problem.
Ngoja, ulipoumwa sukari, ulipoenda hospitali au kwenda hospitali?
Nilishaenda hospitali.
Kwa muda wote miezi 9 hujawahi kwenda hospitali?
For 9 months, have you never gone to hospital?
Nimeenda hospitali mpaka nimelazwa sana sana.
Umelazwa sana.
Ndio.
Lakini hawajawahi kukukataza kwenda hospitali.
Hawajawahi.
Okay. Lakini pia ulienda kwa waganga.
Sana tu.
Ulipelekwa sana na pesa ilitoka ya kutosha.
Doctors, and they gave out a
Nyingi mno.
Na hawajawahi kukuambia usiende.
lot of money. They have never told you don't go.
Na hujapona kwa waganga.
And you are not healed to the witch doctors.
Sijapona kwa waganga na mlango.
Twende tu, nisikilize, twende pole pole. Ukaja kanisani ukapona.
Nimekuja kanisani nimepona.
Alafu anakuambia usiende.
And they're telling you not to go to church.
Nisiende, wanamkataza mume wangu asiende.
Hivi shetani yuko wapi?
Where is the devil?
Ndio maana mimi niko vizuri.
That's why I'm very fine.
Yaani mimi niko sawa sawa.
I am very okay.
Ukinipenda is okay.
When you love me, it's fine.
Ukitaka kunisema wala hata usijifiche jifiche, niseme vizuri na kazi siachi.
If you want, don't hide yourself, speak, and I don't leave the work.
Kosa la yeye kuja kanisani ni nini? Au umewatukana?
What is the wrong? Have you insulted them?
Sijawatukana, sinaga kauli hiyo, nawapenda kabisa na nimewalea sana wifi zangu.
Sasa kosa ni nini? Sasa kosa liko wapi?
Where is your mistake?
Na bado mpaka sasa hivi wananifuatilia kujua naendeleaje, je, nimepona au sijapona? Lakini nikamwambia mume wangu, naomba usiseme siri yangu kuambia ndugu zako kama nimepona. Mimi namkabidhi Mungu wa madhabahuni.
Kwa hiyo mume wako anajua umepona.
Your husband that you
Na ukasema usiseme.
Anajua nimepona, sasa ndugu zake wananifuatilia kujua, wanataka wajue nimepona au sijapona.
live.
Niseme ama niache?
Should I speak or not?
Bana. Ngoja mimi nipige tokeo alafu mtasikia kwa utendaji, kwa udhihirisho. Unajua mara nyingi sisi hatuna shida.
Most of the time we have no problem.
Amen. Amen. Hatuna nini?
We have no problem.
Shida. Lakini watu ndio wanasababisha sisi tufanye vitu ambavyo hatutaki tufanye.
People are the one causing us to do things that we do not want to do.
Sijawasema, mimi nilishughulika na mtu.
I just tell people now she's healed and then I am prophet.
Sasa amepona, wanamfuatilia. Naitwa Jackson.
Amina.
Amepona? Ukisikia wanasema huyo nabii, huyo nabii. Haya sasa.
You hear them saying that prophet, that prophet, this it is.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help.
Yesu nisaidie.
Ameenda hospitali, sio shida.
She has gone to hospital, it's not a problem.
Ameenda kwa waganga vya kutosha, sio shida.
She's gone to witch doctor, it's not a problem.
Ila ameenda kanisani na akapona, sio tu kwenda kanisani.
But she has come to church and she's healed.
Ni shida.
It's a problem.
Maana yake nyota hawana.
That means they have no this star.
Wanamtafuta sasa yuko wapi?
They're looking for the owner of the star wish.
Sasa mimi nataka nigeuze kile walichokisuka kiende kwao.
I want to allow what they have molded to go back to them.
Sema kiende kwao.
They let it go back to them.
Mimi nimepambana mtu awe mzima.
I have fought for a person.
Lakini sasa wanamfuatilia.
Right now they follow her.
Sasa wewe niambie kanisani kukoje?
Now how is church?
Nimeona, namshukuru Mungu. Nashukuru.
Kanisani nzuri mbaya?
Nzuri kabisa, usiseme mbaya, ni nzuri kabisa. Nimepona, uhai wangu umeunyanyua na we shahidi uliniona.
Na umependeza pia, hata kulialia.
Asante. Alafu lingine, siku ile tuko katika, sikumbuki tarehe, tulikuwa katika maombi. Ilikuwa Ijumaa. Nilikuja ilikuwa Jumamosi, nilikuja kukombolewa.
Ndio.
Kwa kweli nilivyotoka hapa nimefika nyumbani, nyoka kubwa, nimeipiga picha ushahidi ili nikuonyeshe.
Yuko wapi? Lete.
Namba simu.
Ndio, ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Oh, ndio, ndio, ndio Baba. Tunakurudishia utukufu wako Yesu.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio Bwana. Haya. Tatizo lako sasa hakuna skrini hapo, muone vizuri. Aha, hebu tuambie huyu nyoka alitoka wapi?
Huyo nyoka sijajua alipotoka, kwangu hamna majani wala kwangu hamna majani wala nini.
Aha.
Nilivyotoka hapa siku hiyo
Ulipofanywa deliverance, ulipotoka hapa.
nilivyotoka kanisani nimekombolewa, na tulikuwa tumeomba sana sana sana.
Aha. Angalia huyo nyoka.
Kwa hiyo
Umeizumu vizuri kweli?
nikakaa pale barazani kwangu, nimetulia tu ili nikawa napata chai kidogo jioni.
Ah. Aha.
Sikujua nyoka ilipotokea, mara naona nyoka anakuja kunilenga mimi.
Yaani nyoka ametokea na kufuata wewe.
Anakuja kwenye line ambayo niliokuwepo.
Aha.
Sasa kuna mtoto wangu akasema mpige nyoka. Mimi nikasema kwa jina la
Kwa jina la
Baba pale madhabahuni, huyu nyoka ashindwe. Haya, yule mtoto akaja akampiga yule nyoka. Alipompiga yule nyoka, mimi nikachukua simu nikampiga haraka haraka yule nyoka, nikampiga picha. Nikasema huyu nyoka ametokea wapi? Hatuelewi nyoka alipotokea. Ghafla tu yuko hapo mlangoni. Sasa kuna tairi haiwezi kupanda. Kaishia hapo chini mlangoni. Kati hapo ni katikati ya mlango kabisa napoingilia mimi. Ndio nyoka amekufia hapo.
We.
Ndio.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Lakini leo yeye kuja kanisani ni shida.
But today, her coming to church.
Ijumaa tulikuwa na kitu kinachoitwa operation ya kupindua ufalme wa giza ulio kinyume na imani.
Friday we had operation to overturn kingdom of darkness.
Tulikuwa tunapigana na roho ya elima.
We were fighting the spirit of hell.
Angalieni matokeo yake. Umeona kinachoendelea?
The result you see, was I in their home?
Mimi nilikuwepo kwao. Mimi nilikuwa najua hizi habari.
Did I know this?
Hebu inua mikono yako juu, sema Yesu nitetee.
Say Jesus fight for me.
Imani yako ndio msingi wa mafanikio yako.
Your faith is the foundation of your success.
Msipuuze vitu kama hivi.
Don't despise such things.
Sema amen.
Say amen.
Hawakuachi, maana walikuloga kwa imani, na kwa mkono wa Mungu tutapindua imani zao walizotumia kukuloga.
They will not spare you because they have enchanted you. And by the hand of God will overturn their faith that they have used to enchant
Sema ipinduke.
you. Be overturned.
Hey, Ijumaa hii tutafunga kufuli na tutapindua.
This Friday we will close them up with a padlock and overturn it.
Sema amina.
Amina.
Say amen.
Mama, nisikilize.
Ndio.
Hebu pokea mic. Imani yako katika Kristo ndio uhai wako. Mimi sio mponyaji.
I'm not the healer.
Mponyaji ni Yesu kwenye madhabahu.
The healer is Jesus out.
Sawa? So kitakachokusaidia wewe
What will help you?
Amina. Amina.
usimame na Yesu vizuri.
Stand with Jesus.
Amina.
Na sasa
Amina.
Now,
walichokisuka
what they have molded
Ndio.
kitaenda kuwala wao.
will consume them.
Amina.
Yes.
Amina.
Kitaenda kuwala
Will consume.
Wow.
na hakuna mganga atakayeweza.
There is no witch doctor that
Amina.
Wakitaka kupona waje.
if they want to see, be healed, let them come.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Ubarikiwe sana na ukawe nyota ya
Amina.
Be a star
baraka.
Amina.
of
Sawa eh?
Amina. Amina.
Usiogope, wewe
Amina.
don't
amini tu na ushikilie neema ya nani?
just believe.
Na nimefunga kufuli, mume wangu alikataa, lakini nimechukua kufuli nimefunga kisiri, acha asikie kokote pale, mizimu yake yote isinifuatilie kunitumika ya mimi. Mimi niko katika madhabahu hapa, nipone milele.
Nenda katika madhabahu, mshukuru Mungu kwa utetezi wake juu ya maisha yako.
The